Jeff, hebu tufahamishe hali iko namna gani? Familia hii pengine imepata fununu ya kukamatwa kwa huyu bwana ama bado wako majini kama sisi?
Naam, asante sana Lofty. Hapa ni nyumbani kwake jamaa ambaye wengi wanamfahamu sana kama Baba Chungwa. Mara nyingi wakati wa mikutano ya kisiasa ya chama cha ODM ama maandamano ya upande wa upinzani, wengi wamekuwa wakimuona akiwapo kwamba amejivika ya yale matunda kichwani. Na hii leo tuko nyumbani kwake, ni mmoja wa wale ambao walipigwa dafrau hapo jana na lile gari KBQ 609G ambayo kufikia sasa hatujapata ripoti yoyote kutoka kwa maafisa wa usalama iwapo wale watu waliokuwemo kwenye gari hilo wameweza kukamatwa ama kuandikisha taarifa kokote. Na hii leo tumefika kwa nyumbani kwa jamaa huyu ambaye anafahamika kama Nicholas Owino, wengi wanamfahamu kama Baba Chungwa. Na hii leo tunazungumza na mkewe ambaye anaitwa Margaret Owino kutueleza tu kuhusiana na tukio la hapo jana. Karibu sana kwenye KTN News. Labda tu uweze kutueleza uliarifiwa vipi kuhusiana na ajali alilokumbana nalo mumewe?
Nilipigiwa simu na rafiki yangu kingine akaniuliza mzae ako wapi? Nikamwambia alienda maandamano. Akasema na saa hii unajua ako vipi? Nikamwambia sijui, sijasikia taarifa. Akasema mzee amepigiwa simu na mwenzake ati amepigwa na gari. Sasa nikamwambia hey, hebu muulize mzuri. Akampigia huyo mama simu, pia ni rafiki yake. Sasa akamwambia hey, wino yetu amegongwa, ni kama ameku. Sasa kumpigia simu akasema hapana, ameona amebebwa na gari ingine ya white. Nikamwambia hebu jaribu. Sasa nikamwambia wacha nikuje haraka haraka, nikapanda nduthi nikaenda paka kwa huyo mama. Sasa huyo mama akanipeleka kwa yule mama alikuwa anampigia simu, akanieleza. Sasa akasema hiyo taarifa imeisha, lakini dakika hiyo ilikuwa imetangazwa. Sasa nikamwambia kidogo namna hii, huyo mzee akanipigia simu akasema niko Kenyatta sasa, nao amenifunja mguu yote, kuja haraka haraka. Sasa mimi saa hiyo nikaandamana msichana wangu, nikapigia huyo kijana simu, nikamwambia ungalie boma, sasa si naenda Kenyatta, tujui ni tutampata wapi. Sasa tukifika town tukapata bado maandamano iko, si tukapita cross na mai tukaingia kwa gari. Sasa tukasunguka tukasunguka tukapata jam, ikabidi sasa tena tunaende na mguu na mguu. Sasa tukienda huko tukienda tukampigia simu akasema niko tu hapa ndani. Si tukajaribu kungalia kungalia. Sasa hiyo msichana tulikuwa nayo ndio akasema ndio ule namuona. Tukaingia hapo ndani tukampata. Nikamuuliza sasa iko namna gani? Akasema bila hawa aligonga alikuwa watu wanne. Sasa watu wanne, mwingine amepelekwa ICU na hao watatu mwingine amesutiwa na yeye hajasutiwa, amegongwa na gari. Sasa afahamu huyu alikuwa serious ako kivipi? Nikamwambia na hao wengine. Sasa nikaona hao wengine, mimi nikaenda huko ndani nikauliza sasa hao watu iko kivipi? Akasema pana, hao alisema tushughulikie hawa, lakini mara tulishughulikia bado tumefika hapo juu hawa walifanyia hawa first aid. Nikamwambia sasa itakuwa kivipi? Akasema hawa nangojea maandamano kiisha hawa watakuja. Sasa bila tulikuwa tunakaa kaa, ndio wakijana wengine anatoka huko Mathare, alitumwa na ule mbunge wa Mathare wakili, akasema si tumetumwa tukuje tuone hawa watu yetu wanne tushughulikie. Sasa hawa akajaribu kutushughulikia tukushughulikia. Sasa kifika usiku tunaona hawa watatu wameshughulikiwa, huyu Baba Machunga hajashughulikiwa.
Hali yake iko vipi saa hizi hospitalini?
Sasa saizi bila tu alifanyiwa first aid ndio hata ako saa hii bado hakuna kitu ameshafanyiwa. Sasa ikifika usiku kitu saa 3 ndio alipelekwa x-ray. Sasa hiyo x-ray ndio ako nayo bado, lakini matokeo hajatoka ati mguu umefunjika upande gani. Sasa hapo ndio sijajua.
Hivi sasa mzee akitoka kwa nyumba, yeye hukuambia anakoenda?
Alimwambia mimi hata saa ile alitoka, mimi nafanyaga biashara Korogocho Market. Sasa anatusindikisanga, akitoka na atoka kitu saa 3. Anasema anaenda mkutano ama anaenda rally. Sasa jana alisema anaenda maandamano. Akakaa kidogo akasema nipatie fare kama uko nayo. Nikauliza ngapi? Akasema nipatie tu 100, imenitosha ya kwenda Nakuru.
Juu sisi huko tukulangi hivyo.
Na yeye akiendanga maandamano kama haya, yeye hufaidika kivipi?
Ye hajawahi kufaidika juu anasemanga mzee akiingia uongozi, huyo mzee atajali maisha yake, juu maisha yake yote iko kwa hiyo mzee. Anafaidika mzee akiingia ofisini president, hata yeye mwenyewe ataingia, bora tu aingie pa, hiyo ndio furaha yake, ndio anasemanga.
Na hawa viongozi tumeangalia kwamba yeye kuwa anatetea sana masuala ya chama cha ODM. Labda kutoka jana kuna baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza na kusema kwamba wanataka kumsaidia.
Sijaona hata moja, hata yeye nimempigia simu saa hii akasema hajaona, hajafahamu mtu, hata mtu mmoja amekuja hapo. Bila wale alituma watoto wa wakili na hawa kijana alisema hawa ni bodyguard ya wakili. Amesema hawa kuja mtafute hawa wale aliumia, lakini hawa walikuwa wanashughulikia hawa watu watatu juu hawa watu ni wa pande hiyo ya Mathare. Na yeye sasa ile tulisema sisi tunatoa Korogocho, tukaanza kuona hawa na analegea upande yake. Unaona? Sasa akatuuliza mbunge wenu ni nani? Tukamwambia nikajua. Sasa ikabidi tupigie ule msichana nini mdogo ya Kajwang', anaitwa Masi, hakuchukua simu. Tulimpigia mara tatu hakuchukua. Sasa tukashindwa ni nini, na yeye anashughulikia party. Sasa nikamuuliza kama ni pesa mi ile niko nayo kidogo nifanyie, na akasema hapana, usitumie nayo juu mimi nafanyaga party, party ndiye nileta hapa, na akasema atabilia watu wote. Sasa alinikataza akasema hapana, wachana nayo juu saa ingine hao watakuja kulipa bili na hiyo pesa yako itapotelea. Hiyo yako ni ya watoto wako na biashara yako. Sasa mimi nikamwambia wacha niwachane nayo. Sasa ndio tulikuwa tunangojea hawa wakuje, lakini hawajakuja.
So mnasubiri wale viongozi wa chama cha ODM ama wa upinzani waweze kuarifu ni kipi ama ni nini mtakachotenda kifuatacho.
Sasa hiyo ndio tunangojea, ndio tulikuwa tunatairisha tuende tuone ni problem gani iko ama ni atasaidiwa na njia gani. Hiyo ndio tulikuwa nataka kujipanga, tuende tuone ni matokeo gani yeye atasaidika nayo juu atoke pale, juu watu wake watatu alishaenda wapelekwe mahali ya kukaa. Sasa yeye bado ako kwa facility. Sasa hapo si unajua ni temporary. Sasa hapo ndio tulikuwa tunataka kujua ni nini inaendelea.
Na Lofty, huyo amekuwa ni Margaret Awino ambaye ni mkewe